Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Update. Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa. Hapa nina kesi ya Mama Ida Odinga. Ameulizwa kuhusu tofauti ambao unaendelea kati ya Sifuna na ODM. Na sasa kinachofanya hata nazungumzia hii story ni majibu yake. Naamini mama anadanganya sehemu, ukweli unaonekana wazi, na yeye kama mama alitakiwa tu kuongea ukweli. But again we understand sehemu yeye alipo hawezi kuongea ukweli kwa sababu ataonekana anaenda kinyume na boss wake ambaye sasa hivi ni William Samoei Ruto. It's very sad that mama anakuwa miongoni mwa watu ambao wanaangalia ODM ikienda chini. So Mama Ida Odinga has once again thrown her support behind the Orange Democratic Movement, that's ODM faction led by Dr. Oburu Odinga, urging members with differing views to return to the party and resolve their differences internally as preparations for the next general election gather momentum. Speaking during the unveiling of the Mama Ida Odinga ECDE and Daycare Center in Miritini, Jomvu, Ida Odinga appealed for unity within the party, stressing that internal dialogue rather than division is the best way to strengthen ODM ahead of the forthcoming elections and party nominations. Addressing party members and supporters, the wife of former Prime Minister Raila Odinga said disagreement should not be viewed as hostility, insisting that political differences are natural within any democratic organization. "I want to ask those with different or divergent opinion to come back to the party and instead fight from within. That has been the spirit of the former ODM boss Raila Odinga," she said. She further emphasized that differing opinions should not create permanent divisions among party members. "Having a different opinion does not mean they are our enemies. We are a family and sometimes we can disagree to agree," she added. Ida Odinga's remarks come at a time when ODM continues to experience internal political realignments and various leaders position themselves ahead of the next election cycle. Her comments are widely seen as an appeal for reconciliation and cohesion within the party, particularly among members who may have expressed dissatisfaction with its current direction. She maintained that a united ODM will be better placed to compete effectively in future elections, arguing that internal stability will strengthen the party during nominations and the national campaign period. So according to Ida Odinga, preserving unity has always been one of the key principles championed by Raila Odinga throughout his political career. She encouraged members to follow that tradition by engaging constructively within party structures rather than pursuing divisions that could weaken the movement. The event in Miritini, which marked the official unveiling of the Mama Ida Odinga ECDE and Daycare Center, also served as a platform to discuss the party's future and the importance of grassroots mobilization ahead of the next polls. Political observers believe calls for unity are likely to intensify as party begin organizing for nominations and coalition building in the lead up to the elections. For ODM, maintaining cohesion among its leadership and supporters will be crucial if it hopes to retain its position as one of the Kenya's most influential political parties. Ida Odinga concluded by expressing confidence that members will rally behind the party's shared vision, saying unity, dialogue, and mutual respect will be essential in ensuring ODM remains strong and competitive in the election ahead. Tumwambie tu mama ukweli, tumwambie mama ukweli. Kitu cha kwanza ambacho nataka niseme hapa ni kwamba maneno haya sio maneno mabaya. Sidhani kama kuna kitu kibaya mama ameongea hapa. Watu lazima washikane, watu lazima waongee, watu lazima waelewane. Yaani umoja ndo kitu ambacho kinaweza ikawapeleka mbali. But mama, maneno haya unaongea muda gani jamani? Vitu tayari vilikuwa vishaharibika. Yaani it's too late, naweza nikasema hivyo. Mambo yameshaharibika kabisa. Wale washaingia huko Linda Mwananchi, hawa washabaki huko wameamua ni Ruto, wale washaamua Ruto anaenda nyumbani. It's too late. Kitu cha pili, mama wewe nakulaumu wewe. Yaani mimi waga nalaumu Mama Ida, yani mtu wa kwanza kabisa namlaumu kwa ODM kuisha inavyoisha sasa hivi ni Mama Ida. Kwa sababu gani? Mama alikuwa na uwezo, yani yeye alikuwa na uwezo wa kukutanisha hawa watu before vitu viharibike. Alikuwa na uwezo wa kukutanisha hawa watu before kila mtu aende zake. Sasa wewe unakuja kuzungumzia sasa hivi, okay, itakuwaje? Watarudi saa ngapi yani? Okay, na watarudi kufanya nini?
Alafu kitu cha tatu, mama, wewe unazungumzia tu waliotoka warudi. Kwa nini usizungumzie walio ndani kuwafukuza wale ambao wameenda? Wao, in fact, sidhani kama akina Sifuna walikimbia wao wenyewe. Ilifika muda akina Sifuna wanaanza kuongea hizi sijui stories za sijui tutaenda mahakamani, sijui walifight sana. Walifight sana mpaka inafika point wananchi wanaanza kufeel no, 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 no. Sifuna, enough is enough. Toka wewe, enda sasa. Wamekufukuza. Mama, for your information, na unajua vizuri akina Sifuna walifukuzwa ODM. I don't think kama akina Sifuna walikimbia tu wenyewe kwamba wakasema hapa hatukai sisi tunaenda. No. Akina Sifuna walifukuzwa. So mbona usiongee na wale ambao waliwafukuza? Wewe unaongea wale ambao wameenda. Wale wanaofukuzana wale si wako ndani pale na wanawajua mama, waongeleshe, mbona wamewafukuza wenzao basi? Utafanya nini ukifukuzwa jamani? Utakaa tu kwa sababu umoja ni nguvu? Unafukuzwa, unakaa, unakaa, unataka kufanya nini? Let's be honest mama. Nataka kwanza niombe msamaha kwa mtu ambaye maybe atakuwa anafikiria mimi na mdisrespect mama. Hapana, mimi namheshimu sana. Namheshimu sana kama mama, namheshimu kama mtu ambaye umri wake tayari uko kule juu, ameona vitu vingi, maybe anaweza akawa anaelewa mambo mengi hata kuniliko mimi, lakini kwa sehemu ambayo tunaweza tukaona jamani, tuongee ukweli. It's too late. Tayari kesi na kwanza acha niwaambie ukweli kuhusu ugomvi ambao unaendelea kati ya Sifuna na ODM. Tayari kesi ishafika kwa wenyewe yani. Na mimi ninapozungumzia wenyewe nazungumzia wananchi. Kesi tayari ipo mikononi mwa wananchi. Sio kama tunaelewana? Yani namaanisha mwananchi akishapokea kesi yeye ndo anatakiwa kuamua. Hakuna kitu ambacho kiongozi anaweza akafanya. Hata Sifuna hawezi kuamua kitu kingine. Wananchi walishasema ni yeye. Haya, leo hii asimame aseme yeye hataki, anarudi ODM. Trust me, Sifuna yani hapo ndo itakuwa ni mwisho wake. Wananchi ndo wana final decision, na kama wakiamua ni hivyo inakuwa ni hivyo. So in short, wewe kama mama huwezi kusaidia tena. Huwezi ukasaidia kwa sababu wewe unajiingiza kwenye shida, utakuja kushambuliwa. Wewe ndo utakuja kushambuliwa sasa. Kitu kingine mama, the best thing you can do right now ni unyamaze. In fact, kama mimi ningekuwa karibu na mama na niwe mimi ndo nampa advice, ningemwambia mambo ya ODM na kina Sifuna wachana nayo. Wewe muda wa kutengeneza vitu, muda wa kutengeneza jina lako na useme jamani, mimi ambacho mzee aliacha hapa lazima nikitunze, ilikuwa ni before watu wafukuzane. Sasa hivi it's too late, unapoteza muda. In fact, nyamaza tu, kwa sababu kitu cha kwanza wanajua ni sehemu gani una support. Wananchi wanajua ni sehemu gani mama ana support, kwa sababu mama anakuwa miongoni mwa watu ambao wame benefit. Sasa hivi tunavyozungumza, wao walikimbilia kazi ambazo walipewa na William Ruto. So kutofautisha mama, Junet, akina nani, hakuna, sioni kama kuna utofauti, kwa sababu wao tayari walishapewa kazi, maisha inaendelea. And that's the reason why anapata ugumu hata kwenye kushambulia kina Junet na kuuliza maswali, kwa mfano kama ni kwa nini waliamua kufukuza wale na kusupport William. Hawezi kuuliza maswali kama hayo kwa sababu tayari yupo ndani ya serikali na yani ni part ya hiyo broad base. Maybe tu hasemi, lakini that's the truth. So yeah, wewe nyamaza tu kwa sababu tayari washajua una support Ruto, na the more unazungumzia sijui Sifuna kurudi, the more unawakosea na the more watakukosea heshima. So na heshima hiyo tu ya kuwa mwanamke ambaye pia alilinda baba kwa muda mrefu, mtu ambaye ni mke wa mzee Raila Odinga, hiyo heshima tu wanakupa, nyamazia tu basi, maisha iendelee. Kitu kingine tena mama, hapa tulisema tunaongea tu kweli, hakuna feelings, hakuna nini. Mama, wewe ulijua vizuri kabisa msimamo wa chama cha ODM. Mama, umepitia magumu sana na mzee, wakati mzee anapambania chama. Unajua vitu vyote ambavyo vinatakikana kwenye chama jamani. Alafu wewe ukawa miongoni mwa watu ambao mmengojea mmengojea mpaka vitu vikaharibika. Mmengojea na mnaona kweli hapa hawa watu wakisupport Ruto kutakuwa na shida. Mkangojea vitu vikawa ndio hivyo vimeharibika. Sasa ndo tunauliza, yani unajua hata nilikuwa nashangaa, okay, tuseme kuna option ya hawa watu kurudi. Okay, wanarudi kufanya nini? Na shida ni Ruto. Ruto ndio shida. Shida eti si unajua kuna mtu anafikiria, mama anajaribu kutuambia eti shida ni hawataki kwenda pamoja, hawataki sijui, hakuna cha kutotaka manini.
The truth is, mama, nisikilize vizuri. Shida ni William Ruto. Shida hata sio Sifuna ama Junet ama nani. Shida ni huyo Ruto. Kwa sababu number one, Ruto ndo amewapa kazi mpaka hamwezi mkaona kama ODM hii hapa inaisha kwa sababu tunamsupport William Ruto. So nyinyi mlichagua kazi na sio ODM. Mkaona kazi ndo the best thing mnaweza mkafanya na ODM, lakini wacha ibaki hivyo hivyo jinsi ilivyo. Sasa hivi ODM ni weak. Mara ya mwisho mama, wewe unaona ODM inafanya hata rally hapa Nairobi ilikuwa ni lini? Wachana na hizi programs ambazo watu wanaenda na pesa wanagawa. No, wachana na hizo. Rally tu ambayo mara ya mwisho ODM imeenda hata Kamkunji ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho ODM imeenda hata Jacaranda ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho ODM hata imeenda pale Kamkunji ya Kibera ilikuwa ni siku gani? Baba sidhani kama angekaa miezi sijui 6, miezi kwanza tunaelekea uchaguzi kama hivi hapa. Mzee angekuwa ashaenda, angekuwa ashatembelea watu sehemu tofauti tofauti. Siku hizi nyinyi you cannot do that kwa sababu you're not sure kama mtapokelewa ama kama mtashambuliwa. ODM ni kuisha, imeisha. Inaweza ikawa ipo jina, lakini hivyo vitu ambavyo viko ndani sio strong vile kama mnavyofikiria. But again niseme, at some point mama amefanya mpaka watoto wake wakawa na wakati mgumu sana. Yes. Kwa sababu niambie mtu kama Winnie, Winnie alikuwa na chance nzuri sana. Kama mambo yangetengenezeka mwanzoni mwanzoni, akina Winnie walikuwa na chance nzuri sana. But again niambie watafanyaje kama tayari kuna mchanganyiko kiasi hiki? Wale ambao wanaingiana nao akina Edwin Sifuna, akina Babu wako nje ya chama. At the same time wakibaki hapa they will be uncomfortable, na nyinyi mmekuwa mkiona Winnie amekuwa uncomfortable sana na hizi story. At the same time wakienda huko kwingine Linda Mwananchi watasemekana au itasemekana, oh, wamesaliti chama, oh, wamesaliti kitu cha mzazi, oh, sijui amefanya nini. Mambo yanakuwa sasa. Unaona Winnie siku hizi amenyamaza tu, yani mnafanya kazi inakuwa ngumu hata kwa watoto, kwa sababu hawajui hata waende wapi. Sometimes naangalia tu mama, mimi nakushangaa sana, lakini pia niseme kitu kingine mama, yani wewe umeshindwa kuona vizuri tu kwamba huyu mtoto Sifuna sehemu amefika tayari sio sehemu hata anaweza karudi nyuma, na kama akirudi nyuma atakuwa amemaliza kabisa career yake. Mama, hauna uwezo wa kuona kabisa sehemu ambapo amefika Edwin Sifuna. Tukubali matokeo. Yule kijana ameshaenda. Yule kijana alifukuzwa na akapokelewa huko kwingine. Hata historia hapa inasema Mzee Raila wakati aliona kabisa hapa mimi siwezi kukaa, si alihama na yeye akaenda akatengeneza chama, akarudi tena akawania nafasi ya ubunge akashinda. Jamani, si alifanya hivyo wakati vitu havikuwa vinaenda vizuri? Just the same thing ambayo ilifanyika ndio imefanyika sasa hivi pia kwa kina Edwin Sifuna na ndugu zake, kwa sababu I'm sure wakati baba anatoka alitoka na watu wengine, just the same way Sifuna, na alikuwa mkubwa akawa na control tena vizuri sana. Sasa leo mnataka kutuambia kwamba oh nini, mama wewe bless tu hawa vijana waende, yani there is nothing you can do about whatever is going on right now. Wa bless tu sema, ah, wanangu bwana, mimi nimejaribu kuwapatanisha ni kama imeshindikana, imekataa. Sasa hii I wish you all the best, nendeni mkapambane, nendeni mkafanye vitu ambavyo mlifundishwa na mzee, and that's the most important thing. Lakini pia mama, nina uhakika hata Raila mwenyewe hangekubali condition ya ODM iendelee kuwa hivi jinsi ilivyo. Nguvu ya mzee ilikuwa kwa chama. Rigathi anasema hapa kila mara kwamba moja kati ya vitu ambavyo wanafurahia kuona upande huu mwingine wa ODM ni mzee kuhakikisha kabisa ana chama ambacho ni kizuri, ni kizito, kina watu wengi, yani na ndio maana kila siku anapambana Rigathi Gachagua kuhakikisha naye akiangalia DCP yake inafikia zile level za kwamba nina wabunge wengi, nina wafuasi wengi wananielewa, watu wananisikiliza, na sio tu Nyanza na sio tu Mount Kenya, sehemu zote watu wanasikiliza chama. Mzee nguvu yake nyingi ilikuwa hapo kwenye chama.
So I'm sure kama mzee angekuwa alive leo, kama angekuwa alive, angekaa chini na angeangalia kwamba okay, hii chama bwana, kuna direction tulichukua. Hii direction yenyewe ni kama imetuletea madhara kiasi cha kwamba inaonekana hapa tukiondoka, eh? Hapa tukiondoka eti tuende pale tutapata shida, tutaendelea kupata shida sana. So the best thing we can do ni turudi kwa wananchi. Mzee kwa kusoma tu kwamba mambo yako hivi ilikuwa ni very simple, very rahisi sana. Alikuwa anakaa chini anaangalia anasema, na mko sure hii direction ni direction nzuri kweli au ndo mnadanganya? Mko sure hii ni direction nzuri? So ndugu zangu, mimi nawaambia hata Raila hangekubali, but inashangaza hao mama, eh? Inashangaza hao mama mwenyewe amebetray mzee Raila Odinga kwa kubali watu wahame, kwa kubali watu wazuri watoke. Mama alibetray Raila. Watu wa kwanza kubetray Raila alikuwa ni Mama Ida. Angeshughulika mwanzoni, yani angeshughulika, yani kutoka day ya kwanza angehakikisha kabisa bwana, hapana, mzee amefariki, yes, ODM ni chama bado kipo sawa, I'll make sure hawa watu wameshikana pamoja, waite hawa, waite hawa, ongeeni, tengenezeni. So wakaona Ruto ni muhimu kuliko chama. Narudia, waliona Ruto ni muhimu kuliko chama. Mama anakuwa, kinachoshangaza zaidi ni mama anakuwa miongoni mwa watu ambao walikimbilia kazi kwanza before hata kuhakikisha hii ODM inakuwa vizuri. Wakakimbilia nini? Hata mama mwenyewe alikimbilia kazi before hata ODM itengeneze. Anakuja kuongelea mambo ya ODM watu washikane after vitu vishaharibika, wao wenyewe washapata makazi zao, not knowing that hii nguvu ya mzee ilikuwa hapa kwa chama. Chama chenyewe brokers, akina unamwangalia kina Junet unaona broker. Brokers tu ambao wanauza chama mchana tu kabisa, na wanauza chama na yani hata hawaogopi kuuza chama. It's very sad man. It's very sad. So kwa mama mimi nikimalizia kitu ambacho naweza nikawaambia au nikasema ni there is nothing like watu kushikana hapa ODM. Watu walifukuzwa, walishafukuzwa, hawawezi kurudi, na hata walipoenda wanafanya vizuri. So nani atarudi? Hakuna cha kurudi hapo. Wale waacha wapambane na maisha yao walivyoamua. But 2022, yani 2022 tutajua. 2022 tutajua kwa sababu I mean, not 2022, 2027, kwa sababu 2027 ndo hata yani ndo mzee tu amefariki, people are like, mimi siwezi kubetray mzee, chama si ndo hapa, siwezi kubetray. In fact 2027 ODM ilitakiwa kupata kura nyingi sana. 2020, in fact ODM kama wangekuwa na candidate mzuri, yani mmoja tu ambaye amechaguliwa, tuseme kwa mfano kama Orengo, kwa sababu Orengo ndo mimi nilikuwa namuona hapo ODM after mzee Raila Odinga, tuongee tu kweli, yani ODM ndo ingepeperusha bendera na Rigathi Gachagua angesupport James Orengo. I'm 100% sure. Watu wakajifanya wajuaji. There is always first time. Watu wanaonaga oh, Ruto hawezi kushindwa, Ruto. Siku Ruto atakuja kushindwa hapa, najua watu hawataamini, but that's the ukweli ambao ipo, ambao watu hawataki kuambiwa. So mama, ongea tu ukweli. Ukiulizwa kuhusu ODM na Sifuna, sema tu kweli kwamba hawa watu walifanya mistake kufukuza Sifuna. Right now Sifuna anafanya vizuri sana. Kuanza kumwambia rudi kwa chama itakuwa ni kama kumharibia. Watu watakuelewa sana. Watu watakuangalia waseme, kweli huyu mama kuna kitu anaongea. Kuna kitu cha maana kabisa hapa anazungumza. But what happened? Mliachana nayo mkasema oh nini? Huyo sijui we sawa. Sasa mambo ndo kama hayo. So tunasubiri kuona 2027 matokeo yataonekana tu. Kama ni wabunge najua idadi itapungua. Kama ni swala la wabunge idadi itapungua. Kama ni zile zona ambazo wanazungumzia maybe Luo Nyanza, huku kwingine watakuwa wanagawana na hawa watu tena, watakuwa wanagawana kati kati, yani chukua huku nichukue huku, na hapo ndo hesabu ya William Samoei Ruto itakuja kuharibika. Yeah, so sina mambo mengi sana ya kuongezea au ya kuzungumza, but mimi nawashukuru tu Team Double Updates ambao tuko pamoja mpaka dakika hizi hapa. Mimi nawashukuru sana.
Kesi ya mama bwana tumeifunga na tumesema mama aongee ukweli, we respect mama sana. But ukweli pia tunamwambia yeye alikimbilia kazi wakati bwana vitu vilikuwa vinaendelea vibaya hapa ODM, angetengeneza, angesaidia kutengeneza, kwa sababu hawa watu wangemsikiliza. Ita Sifuna, ita nani, ita nani, ongea nao nini, watu wangemsikiza. But again sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akamsikiza kwa sababu tayari kila mtu ashachukua njia yake. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili endelee kupata taarifa nyingi na kila wakati. Like the video, utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wale ambao umelike, umenisupport sana, maybe haujui tu, na tu share pia kwa wale ambao waga wana share, na tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.